Tumekuwa na kero nyingi sana, ikiwepo kero ya miundombinu ya barabara. Hapa tuna barabara hii ya Kamsamba Road. Hata kama kuna mwana CCM yuko hapa nasikiliza, nafikiri hichi ambacho nakiongea naye binafsi anaweza akaniunga mkono ingawa yupo CCM. Tuna barabara hii ya Kamsamba Road, hii barabara inayoanzia Mlowo kuelekea mpaka Kamsamba. Hii barabara imekaa zaidi ya miongo minne ipo kwenye mchakato. Hii barabara imekaa zaidi ya miongo minne ipo kwenye mchakato. Tulianza na mzee Mkapa, wakasema barabara ipo kwenye mchakato. Tukaja na mzee Mwinyi, wakasema barabara ipo kwenye mchakato. Akaja mzee Kikwete, na akaja mara nyingi sana. Kaja mzee Kikwete hapa Mlowo mara nyingi sana, barabara ipo kwenye mchakato. Kaja Magufuli, nakumbuka wakazi wa Mlowo ambao nakumbuka Magufuli kafanya ziara barabara hii na amewahi kuahidi kwamba hii barabara ndani ya mwezi inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Kaja Magufuli, ipo kwenye mchakato. Kaja Samia, ipo kwenye mchakato. Na juzi kaja Samia hapa Mlowo kama ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Tumeona ambacho kaongea mgombea wake wa jimbo la Mbozi kwenye ule mkutano. Tulitegemea mgombea wa nafasi ya ubunge wa CCM atakaposimama mbele ya rais aweze kuwatetea wananchi wa jimbo la Mbozi. Inapotokea mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbozi hataki kumwambia ukweli, tunakuwa na wasiwasi naye, kwa sababu saizi bunge la mwaka huu CCM wataka tuletee bunge la machawa, bunge la wagonga meza. Tuna wasiwasi naye, huyu anaweza akawa mgonga meza, huyu anaweza akawa chawa mzuri, tuna wasiwasi naye. Anasifia mchakato. Barabara imekaa mchakato miaka zaidi ya 30, ipo kwenye mchakato. Juzi hapo tumekaa tunaona kwenye shughuli ya Mheshimiwa Rais, mgombea ubunge anafika pale anaongea, anasema na mama tunakushukuru, hii barabara juzi kaja sijui nani katia saini. Unasifia mchakato. Usanifu barabara ya Kamsamba Road umefanya miaka mingi, ni mchakato ule. Leo hii mgombea anaacha kumdai rais kwamba tunadai barabara ya Kamsamba Road, mmetuahidi miaka mingi, wananchi wanaidai. Anaanza kusema kwamba mama hongera, barabara juzi umetia saini. Unasifia kutia saini barabara. Ndugu zangu wakazi wa Mbozi, mimi ninawaahidi kama mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo hili la Mbozi, ninawaahidi ndani ya miaka hiyo nitakao hudumu jimbo la Mbozi, nitahakikisha hii barabara Kamsamba Road inajengwa kwa kiwango cha lami. Na hili pia ni waahidi wananchi, endapo nikiwa mbunge wa jimbo la Mbozi, hii barabara Kamsamba Road isipojengwa kwa kiwango cha lami, mje mnipige mawe. Endapo nikawa mbunge wa jimbo la Mbozi, hii barabara Kamsamba Road isipojengwa kwa kiwango cha lami, mje mnipige mawe. Lakini pia ndugu zangu, mimi ninawaheshimu sana watu wa Mlowo kwa sababu naifahamu kazi yenu. Mlowo hatujawahi kupangiwa mtu ambaye hatumhitaji. Mimi nimeshiriki uchaguzi kuanzia 2005, 2010, wakina Kamongo wanashindana kijiji cha Mlowo, wakina Sandesemu wanashindana kijiji cha Mlowo. Niko Mlowo hapa naona uchaguzi, napiga kura, niko Mlowo na wafahamu vizuri watu wa Mlowo. Kikubwa sana nachokiomba kwenu mwaka huu, sisi ACT Wazalendo tunakuja kwenu kuomba kura kwa lengo moja tu, hawa waliogombea kwa nafasi mbalimbali Chama cha Mapinduzi wasiweze kupita wakafanya haya ambayo wanafanya miaka yote.